Hapa ndipo ninapolala mimi, hapa ndipo nilipopewa mimi niwe nalala, niwe naishi. Na nimepewa na ndugu zangu, sisemi ndugu, bali ni watoto wangu, ndipo ninapolala mimi hapa. Nimepewa chandarua, nimepewa mto, nimepewa na chumba, hakuna ninacholipa.
Yule mzee Aquino Pandisha ambaye tuliona video yake ikiwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa anafanya biashara ya kuuza samaki, na kisha kijana anayefahamika kwa jina la Mafuru kuonyesha moyo wa kutaka kupata zile samaki, lakini alimweleza mzee kwamba hana chochote ila ana njaa. Mzee kwa moyo wake alitaka kumpa zile samaki bure na alionyesha kumfungia kabisa, lakini kumbe kijana Mafuru lengo lake ilikuwa sio kununua, alikuwa anataka kuangalia moyo wake, lakini alimpa 20,000. Na ile video imezua hisia nyingi sana, lakini ilionyesha jinsi gani mzee huyu ana upendo. Mzee huyu kasaidiwa hapa na mzee Ngosha, na tumefika hadi kwenye chumba ambacho mzee huyu analala. Kama unavyoona mazingira ya hichi chumba, mzee analala chini ya jamvi hili kama unavyoliona, na amesaidiwa chumba hiki, na baadaye tumeona kuna Wasamaria wengine wamejitokeza kwa ajili ya kumsaidia.